لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. روى أبو وائل عن حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه أنه أخذ حجرين فوضع أحدهما على الآخر، ثم قال لأصحابه: هل ترون بين هذين الحجرين من النور؟ فقالوا: يا أبا عبد الله، ما نرى بينهما من النور إلا قليلا. فقال رضي الله عنه: والذي نفسي بيدي لتظهرن البدع حتى لا يرى من الحق إلا مثل الذي ترونه من النور بين هذين الحجرين. والله لتظهرن البدع، والله لتفشون البدع، حتى إذا تركت قال الناس تركت السنة. رضي الله عن حذيفة بن اليمان. أيها المسلمون عباد الله، ufunguo wa hotuba yetu ya leo ni haya maneno ya sahaba mtukufu Abu Abdillah, mtunza siri wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu. Siku moja akiwa amekaa na wenzake, alichukua mawe mawili akayaweka pamoja, kisha akawaambia wale wenzake, hal tarawna baina hadaini alhajarain min an-nur, je, kuna mwangaza wowote mnauona baina ya haya mawe mawili niliyoyaweka pamoja hapa katikati, mnaona mwangaza? Faqalu ya Aba Abdillah, wakamwambia ewe baba yake Abdullah, hakika nuru tunayoiona na mwangaza tunauona hapa katikati ni mdogo mno. Akasema Hudhaifa ibn al-Yaman, walladhi nafsi biyadi, basi naapa na yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake, naapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, latadhharanna albid'u, utafika wakati bid'a zitadhihiri mpaka haki haitoonekana wakati huo, kama mnavyoona huu mwangaza baina ya haya mawe mawili. Kisha akasema, wallahi latafshuwanna albid'u, na naendelea kuapa kwa jina la Allah subhanahu kwamba zitakuja zama bid'a zitadhihiri, hata idha turikat, mpaka ikitokea kama mtu hatozifanya hizo bid'a, qala nnasu, watu watasema turikat sunna, kuna sunna imeachwa. Na hizi ndio zama alizozitabiri Hudhaifa ibn Yaman, sahaba mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunaishi katika zama ambazo Kathurat fihi albid'a hatta dhannaha an-nasu sunna, zama hizi zimekithiri bid'a mpaka watu wanazidhania hizo bid'a kwamba ni sunna. Na kweli umefika wakati ambao kuna baadhi ya mambo ya bid'a ukiyakemea na ukiacha kuyafanya, basi watu wanapaza sauti zao kwa kusema turikati sunna, tunaishi katika zama ambazo sunna zimeachwa. Ikiwa hizi ndio zama hizo zilizobashiriwa na Hudhaifa ibn al-Yaman, fayajibu ala talabati al-ilmi wad-du'ati wal-ulama an yuhadhiru an-nasa min al-bid'a. Ni wajibu kwa wasomi, ni wajibu kwa wanafunzi, ni wajibu kwa kila ambaye ameruzukiwa sehemu katika elimu kuutanabahisha umma na kuutahadharisha umma kutokana na kuenea huku kwa bid'a. Ndugu zangu katika imani, katika Jumaa iliyopita tulizungumzia sehemu katika fadhila za mwezi wa Shaaban, lakini tukaahidiana kama tutapata nafasi tutanabahishane kuhusiana na bid'a zilizomo ndani ya mwezi wa Shaaban ili Muislamu azitambue na ajiepushe nazo. Anasema mmoja katika masahaba, kana nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil shar makhafata an yudrikani. Sisi tulioishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema huyu sahaba, wenzangu walikuwa wanamuuliza Mtume mambo ya kheri, wa kuntu as'aluhu anil shar, lakini mimi nilikuwa namuuliza mambo ya shari, mambo mabaya, makhafata an yudrikani, ili mambo hayo yakinidiriki niyajue na niweze kuyaepuka. Kwa hiyo ni muhimu Waislamu tukazijua baadhi ya bid'a ambazo zinafanyika ndani ya mwezi wa Shaaban ili tuweze kuziepuka kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulieleza kwamba bid'a nyingi zinaanzia kwenye nusu ya Shaaban, na hapa ndipo ambapo tutaanzia. Bid'a ya kwanza, na ni katika bid'a kubwa ambazo zinafanyika ndani ya mwezi wa Shaaban, takhsisu nahari nisfi min Shaabani lisiyami wa lailihi bilqiyam, ni kuihusisha tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, mchana wake watu wakafunga funga maalum na usiku wake watu wakasimama kisimamo maalum. Funga hii ni funga ya bid'a, funga hii maalum inayofungwa mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban. Funga hii ni ya kizushi, na kisimamo kinachosimamwa usiku wa mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban ni kisimamo cha kizushi. Na haya yote yamekuja kwa hadithi ambayo ni hadithi maudhu inayoegemezwa kwa Ali ibn Abi Talib kwamba amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha kanat lailatu nisfi min Shaaban fasumu naharaha wa qumu lailaha, inapofika usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, basi usiku huo simameni na mchana wake fungeni. Hapa zikabuniwa baadhi ya saumu ambazo ni saumu za kizushi, lakini vikabuniwa visimamo vya usiku ambavyo ni visimamo vya kizushi. Ndiyo maana ndani ya tarehe 15 kuna baadhi ya watu wanafunga funga ambayo wanaita qismatu rizq, funga kwa ajili ya kupata fungu kubwa katika riziki. Hii funga ni ya kizushi, lakini mpaka hii funga imekuja kuibuka, wachilia mbali hii hadithi, kuna hadithi nyingine vile vile zimeundwa na mambo mengine yametengenezwa, tutakuja kuyaona kadri tunavyoendelea na mazungumzo. Kwa hiyo kuhusisha tarehe 15 na funga maalum, ukahisi kwamba funga hii ina fadhila maalum, ina ubora maalum, ina malipo maalum, funga hiyo haijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii haina maana kwamba ni haramu kufunga mwezi 15, ni marufuku kufunga mwezi 15, kalla wa alfu kalla. Kufunga mwezi 15 ikiwa ni funga ya kawaida, tunatambua mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao Rasulullah alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga sana. Sasa kama utafunga kwa mantiki hiyo, basi na kuipa hii siku maalum wa pekee, hujakosea, kama ambavyo mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban na miezi mingine Inaingia katika zile siku tatu ambazo zinaitwa ayyamul bid, siku nyeupe, mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15. Kwa hiyo hata katika mwezi wa Shaaban hizi siku nyeupe zipo, na hiyo siku ya mwezi 15 nayo pia inaingia. Kwa hiyo yule ambaye atafunga kwa dhamira hii, huyo amepatia, hajakosea. Aliyekosea ni yule ambaye ataifunga hii siku ya 15 katika mwezi wa Shaaban kwa itikadi hizi, ikiwemo kwamba siku hii ina umaalumu wake tofauti na siku nyingine, au siku hii ndiyo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anagawa riziki kwa waja wake. Kwa hiyo mimi nafunga ili nipate fungu kubwa la riziki ya mwaka mzima. Kama mtu atafunga kwa dhamira hizi, kama mtu atafunga kwa nia hizi, basi huyu amekosea na funga yake hii ni funga ya kizushi. Lakini ukija kwenye usiku wa mwezi 15 kuna swala mbalimbali zinaswaliwa, kuna dua mbalimbali zinaombwa. Kwa nini? Kwa kuhuisha usiku huu. Lakini dalili zinazohimiza usiku huu uhuishwe ni dalili batili, hadithi ni maudhu, kama hii hadithi ya Ali ibn Abi Talib. Hivyo katika bid'a za swala zilizopo ndani ya usiku wa mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban kuna swala inaitwa salatul baraa au salatul alfiya. Swala hii wenyewe wanaoswali hapa Tanzania sijawahi kuona kwa sababu ni ngumu, lakini kwa wale waliobobea katika bid'a wanaiswali hii swala, inaswaliwa rakaa 100, rakaa 100 ndani ya usiku mmoja. Baada salati al-isha wanaswali rakaa 100. Katika kila rakaa wanasoma suratul Ikhlas mara 10. Kwa hiyo jumla suratul Ikhlas inasomwa mara 1000 kwenye swala hii, ndio maana wakaita as-salatul alfiya. Swala hii wameitengenezea hadithi inayoonyesha kwamba atakayeswali swala hii basi atalipwa 1, 2, 3, 4, 5. Lakini hadithi hiyo kama alivyosema al-Imam an-Nawawi, hadithun batilun, ni hadithi batili. Inasemaje hiyo hadithi? Angalau tuitambue na tutambue kwamba hii hadithi ni batili. Wanasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man salla hadhihi al-laila 15 min Sha'ban, yoyote ambaye ataswali huu usiku wa mwezi 15 katika mwezi wa Sha'ban, 100 rakaa, akaswali rakaa 100. Nini kinatokea? Wanasema arsala Allahu ilayhi 100 malaki, Allah atamtumia malaika 100. Wana kazi gani hawa malaika 100? Wanasema 30 yubashirunahu bil janna, 30 kazi yao ni kumpa bishara ya pepo, kwamba wewe kwa hii ibada uliyofanya anta min ahli janna. Wa 30 yu'minunahu minan nar, na malaika wengine 30 wanakuja kumlinda na adhabu ya moto. Wa 30 yarfa'una anhu afati dunya, na 30 wengine wanakuja kumuondolea maafa ya kidunia. Wa 10 yadfa'una anhu makaida shaytan, na hawa 10 waliobaki kazi yao ni kumlinda na vitimbi vya sheitani. Hii ni khairi adhim, lakini khairi hii haijathibiti, hivyo basi haipo khairi hii. Lakini haya yote yametengenezwa ili watu waweze kuitekeleza hii bid'a ya kuswali rakaa 100 katika usiku wa mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban. Hii bid'a imechimbukia wapi na imeanzia wapi? Mwanachuoni mmoja Abu Muhammad al-Maqdisi alayhi rahmatullahi ta'ala anatupa historia ya hii sala ambayo inaitwa salatul baraa au as-salatul alfiya. Anasema huyu mwanachuoni Allah mrahamu, lam yakun indana bi Bait al-Maqdis salatu ar-raghaib allati tusalla fi Rajab wa Sha'ban. Katika Baitul Maqdis Palestine hatukuwa na hii swala ambayo inaitwa salatu ar-raghaib inaswaliwa Rajab, au salatu al-alfiya inaswaliwa ndani ya mwezi wa Shaaban. Anasema hii swala hatukuwa nayo abadan. Qala wa awwalu ma hadathat indana, na mara ya kwanza kuswaliwa hii swala Baitul Maqdis, anasema fi sanati 48 wa 400, ilikuwa ni karne ya 5 mwaka 448. Anasema iqadima alaina rajulun min Nablus yurafu bibni Abi al-Hamra. Na historia yake, kuna mtu alikuja Baitul Maqdis anatokea Nablus. Nablus ni miji katika miji ya Sham vile vile.
Filistini. Anasema huyu bwana wakana hasana tilawa, sauti yake ilikuwa ni nzuri sana anaposoma Qur'an. Faqama fi baiti al-Maqdis yusalli, akasimama katika Bait al-Maqdis akawa anasali. Fatabi'ahu fa ahrama rajulun min khalfihi, mara akaja mtu mmoja akapiga takbira nyuma yake, maamuma wa kwanza. Thumma dhafa ilayhima thalithun wa rabi'un, akaongezeka wa pili na watatu. Mashaallah, sauti nzuri, watu wanapata ladha, jamaa ikawa inaongezeka. Anasema fama khatamaha illa wahum jama'atun kathira, alipomaliza kuswali akawa amepata jamaa kubwa sana. Fajaa fi al-aam al-muqbil, mwaka uliofuata akaja tena, fasalla ma'ahu khalqun kathir, akaswali na watu wengi kushinda mwaka jana. Anasema Abu Muhammad al-Maqdisi, thumma intasharat fi al-masajid وشاعت في بيوت الناس ومنازلهم ثم استقرت كأنها سنة إلى يومنا هذا. Baada ya hapo bid'a hii ikaendelea misikitini, watu wakawa wanaswali swala hii majumbani mpaka ikaonekana kama vile ni sunna mpaka zama hizi tulizo nazo sisi. Kwa hiyo kumbe salatu albaraa au salatu alfia haikuswaliwa karne ya kwanza, haikuswaliwa karne ya pili, haikuswaliwa karne ya tatu, haikuswaliwa karne ya nne, ilikuja kuswaliwa karne ya tano ambayo iko mbali sana na zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na sisi tunatambua kwamba alibadatu tawqifia, ibada ni lazima ziwe na sehemu za kuegemea, ima kutoka kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala au mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii ni bid'a ya kwanza adhima ambayo inafanyika ndani ya mwezi wa Shaaban, lakini walillahi alhamdu, huenda kwa uzito wake Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya nzito kwa watu wengi wa bid'a, na kama wapo wanaoifanya basi watakuwa ni wachache mno. Ndio maana huenda hii ikawa kwenu ni ngeni. Lakini katika yale ambayo yameendelea ndani ya mwezi wa Shaaban, hususan hapa kwenye nusu ya Shaaban, kuna swala nyingine ya rakaa sita. Hii inaswaliwa vile vile ndani ya mwezi wa Shaaban, na huenda hii imo katika misikiti ya bid'a iliyomo Tanzania na nchi nyingine. Hii swala wanaiswali, na baada ya hapo kuna dua inafuata, na dua hii kikubwa watu wanaomba vitu vitatu. Jambo la kwanza, daf'ul balaa, kuondoa majanga. Jambo la pili, tulul umr, Allah kuwapa umri mrefu. Jambo la tatu, alistighnau 'anil nas, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatosheleze na watu, wasiwe na mahitajio kwa watu. Lakini swala hii ni swala ya bid'a, ni swala ambayo haijafundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na dua hii ya umaalumu huu vile vile haijafundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bali mara nyingine wanaweka sharti kwamba ili dua iwe sahihi, hiyo ambayo inaombwa baada salati al-isha katika usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban baada ya kuswali rakaa sita, wanasema katika masharti ya kukubaliwa hii dua ni lazima tusome suratu Yasin. Lakini haya yote ni mambo ya ngojera, hayajafundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika bid'a nyingine ambazo zimekuwa ni sababu ya kuhamasisha watu waendelee na bid'a katika mwezi wa Shaaban ni baadhi ya watu wa bid'a kuitakidi kwamba nusu ya mwezi wa Shaaban siku hiyo ndiyo siku ambayo imekusudiwa katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni lailatun mubaraka. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin. Hamim wal kitabil mubin, na hapa na kitabu chenye kubainisha. Inna anzalnahu, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'an, fi lailatin mubaraka, ndani ya usiku uliobarikiwa. Usiku gani huo? Tunatambua kwamba ni usiku wa Lailatul Qadr, na usiku wa Lailatul Qadr uko ndani ya mwezi wa Ramadhan. Lakini baadhi ya wanachuoni wakatafsiri tafsiri iliyokuwa dhaifu kwamba usiku huu ni usiku wa mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban, lakini kauli hii ni kauli marjuu, kauli hii ni kauli dhaifu. Pamoja na udhaifu wa kauli hii, ndiyo maana yameibuka mambo mengine mengi kama vile kufunga mchana wa mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban. Kwa nini?
Wanasema kwa sababu siku hii pamoja na usiku wake kuna baraka, na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya huu usiku kila jambo lililohakimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwekwa sawa na Allah subhanahu wa ta'ala linabainishwa. Bimaana ndani ya huu usiku Allah subhanahu wa ta'ala anawakabidhi malaika watendaji yote ambayo watayafanya ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo anasema ukifunga mchana wa usiku huo, basi wewe riziki yako Allah subhanahu wa ta'ala ataikunjua na ataifanya pana, kwa sababu mchana wake una baraka na usiku wake vile vile una baraka. Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, waman qala, na yoyote atakayesema annaha lailatun nisfi min Sha'ban, kwamba usiku uliokusudiwa ndani ya aya hii ni usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban, faqad ab'ada an-naj'a, huyu mashiko yake yako mbali sana, kauli yake ni dhaifu sana. Fa innaha lailatul qadri binassi al-Qur'an, kwani kwa dalili ya Qur'an usiku ambao imeteremshwa Qur'ani ni usiku wa Lailatul Qadr ambao uko ndani ya mwezi wa Ramadhan. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. قال الحافظ ابن دحية، mwanachuoni mmoja ambaye anaitwa Ibn Dihya anasema, qala ulamau aljarhi wat-ta'dili, wamesema wanachuoni ambao wanazijua vizuri hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, laysa fi hadithi nisfi min Sha'ban hadithun yasihu, hakuna hadithi yoyote ambayo inaelezea fadhila za nusu ya mwezi wa Shaaban. Hapo kwenye mwezi 15 kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, wanasema hakuna hadithi iliyo sahihi inayoelezea fadhila za nusu ya mwezi wa Shaaban. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Wala yatikum muftarin yuhadithukum hadithan fi ma'rad alkhair, asiwajie mzushi yoyote ambaye ataelezea hadithi ili wahimize kufanya kheri kuhusiana na fadhila za nusu ya mwezi wa Shaaban, anasema hadithi hiyo haipo. Lakini hapa kuna wakfa, hapa kuna kisimamo lazima kisimame. Akhraj Ibn Majah min hadithi Abi Musa al-Ash'ari عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الله لا يطلع ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. Kuna hadithi ambayo lazima tupate kisimamo tujue tafsiri yake na maana yake ni ipi. Hadithi hii ameipokea Ibn Majah, lakini vile vile Al-Allama Sheikh Al-Albani kwenye kitabu chake Silsilatul Ahadithi Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha wa Fawaidiha amesema hadithi hii ni hasan, akaipa nambari 1144. Hadithi inasimuliwa na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kwamba amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna Allaha la yattali'u laylatan nisfi min Sha'ban, Allah subhanahu wa ta'ala huwatazama waja wake usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban, fayaghfiru li jami'i khalqi, anapowatazama kwa jicho la huruma anawasamehe waja wake wote, illa limushrikin au musha'in, ambaye hasamehewi ni yule ambaye ima mshirikina ama anachuki na ndugu yake katika imani. Hadithi hii baadhi ya wanachuoni wameidhoofisha, lakini wengine wameipa nguvu kama vile Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala. Ikiwa ni hivyo, na huku tayari tuna maneno ya Al-Hafidh Ibn Dihya kwamba hadithi yoyote inayoelezea fadhila za usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, hadithi hiyo si sahihi. Mbona hapa tunayo ambayo wanachuoni baadhi yao wameisahihisha? Naam, wako wanachuoni walioisahihisha, lakini maana ya hadithi hiyo kama alivyosema hao walioisahihisha, wanasema ghayatu ma fihi, kikubwa kilichomo ndani ya hadithi hii. Yasikilizeni vizuri haya maneno.
Sababu inawezekana hii hadithi ikatumika vibaya. Ghayatu ma fihi, kikubwa kilichomo ndani ya hii hadithi, alhathu ala tahqiqi at-tauhid wal-bu'd 'an shirk, ni kuhimizana juu ya mtu kuwa na tauhid na kujiepusha na ushirikina, walhathu ala tazkiyati nafs, lakini vile vile kuna kuhimiza mtu kuitakasa nafsi yake asimkasirikie Muislamu mwenzake. Haya ndiyo makubwa yaliyomo ndani ya hadithi hii. Kwa hiyo hadithi hii haijaeleza kwamba ukifika usiku huo watu wasimame mchana wake watu wafunge, la. Inawezekana kweli haya yapo, Allah anawasamehe waja wake, lakini ili ufanye amali fulani lazima yapatikane hayo maagizo. Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala kila usiku anateremka mpaka mbingu ya kwanza, kisha anawanadi waja wake, ni nani ambaye anataka msamaha nimsamehe, ni nani ambaye ananiomba nimuitikie, ni nani ambaye ananiomba nimpe. Lakini ili ufanye kile ambacho unatakiwa kufanya ni lazima pawe na dalili nyingine kwamba ala, kama ni hivi unatakiwa ufanye 1, 2, 3, 4, 5. Tofauti na hivyo itakuwa hakuna maamrisho kwamba ufanye kitu fulani kwa mujibu wa hizi fadhila tu zilizopo. Kwa hiyo kweli wanachuoni baadhi yao wanasema hadithi hii ni hadithi sahihi kwamba Allah anawasamehe waja wake huo usiku wa nusu ya Shaaban isipokuwa mshirikina au mwenye chuki. Lakini ili ufanye amali fulani ni lazima upate maelekezo ya ziada kwamba fanya 1, 2, 3, 4, 5. Tofauti na hivyo, maana yake ni kwamba wewe kama Muislamu maisha yako ya kila siku unatakiwa uwe mbali na ushirikina. Maisha yako ya kila siku unatakiwa usiwakasirikie Waislamu wenzako. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika mengine ambayo yanafanyika ndani ya mwezi wa Shaaban na yanasikitisha na kuhuzunisha ni jinsi baadhi ya Waislamu wanavyopokea mwezi wa Ramadhan pale unapokaribia kumalizika mwezi wa Shaaban. Imekuwa ni kawaida na tutasikia labda korona amalizike, yatapita magari yanatangaza mikesha ya mavunja jungu, yatapita magari yanatangaza mikesha ya miziki na madisko, yatapita magari yanatangaza mikesha ya rusha roho na aina mbalimbali katika mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuwa hii ni kawaida mpaka wallahi zitakuja zama kama patakuwa kimya, watu watashangaa, mbona Ramadhani imeingia ghafla? Mbona hatukusikia matangazo ya madisko? Mbona hatukusikia matangazo ya rusha roho? Mbona majungu hayajavunjwa? Utafika wakati watu watashangaa kama haya mambo yatamalizika. Bimaana haya mambo yamefanywa mpaka watu wanayachukulia kuwa ni mambo ya kawaida, na kwa wengine imekuwa ndio tangazo kwamba mwezi wa Ramadhani umekaribia. Haya ni mapokezi mabaya mno ya kumpokea mgeni mheshimiwa shahru Ramadhani mubarak. Al-Allama Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala aliulizwa, ma afdalu ma nastaqbilu bihi mawasim at-ta'at, hivi ni mambo gani ambayo tunatakiwa tuyazingatie katika kuipokea misimu ya taa, misimu ya kheri? Faqala rahmatullahi ta'ala alayhi, afdalu ma yustaqbalu bihi mawasimu at-ta'at kathratu al-istighfar. Mambo mazuri ya kuipokea misimu mizuri ni kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Lakini sisi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, unapokaribia mwezi wa Ramadhani, kwa sababu tunajua kuna mambo ya starehe hatutoweza kuyafanya, kuna mambo ya haramu hatutoweza kuyaendea. Kwa hiyo tunatumia siku za mwisho mwisho za mwezi wa Shaaban kama vile fursa kuyaaga mambo ya maasi ambayo tutayamisi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haya yanafanana kama ya yale niliyomuelezea katika Jumaa iliyopita, yule mlevi aliyebobea aliyekuwa anawahusia walevi wenzake, idha al-20 min sha'ban wallat fawasil shurba laylika bin-nahari wala tashrab bi aqda'in sighari fa inna al-waqta daqa 'ala sighari. Anawaambia zinapomalizika siku 20 katika mwezi wa Shaaban, fawasil shurba laylika bin-nahari, endelea kunywa mchana kwa usiku, wala tashrab bi aqda'in sighari, wala usinywe kwa kutumia vikombe vidogo, fa inna alwaqta dhaqa ala sighari, kwani muda uliobaki hautoshi tena kutumia vikombe vidogo. Sasa sisi Waislamu maa alasaf, misimu ya kheri inapokaribia tunaiona kama vile kwetu ni mateso, kama vile kwetu ni adhabu. Zinaa itatapakaa, Disco zitachezwa, maasi ya mbalimbali yanafanywa. Kwa nini? Haya tutayakosa. Kama ni pombe hatutokunywa Ramadhani, kama ni zinaa hatutozini, kama ni maasi ya mengine hatutofanya. Kwa hiyo kwa sababu tutayakosa, wacha tufanye kabisa. Na hii ni hila ya sheitani, na sheitani amefanikiwa katika hila hii. Ndiyo maana unaingia mwezi wa Ramadhani bado tuna uzito wa kufanya taa, kwa sababu bado tuna nongo za maasi tuliyoyafanya ndani ya mwezi wa Shaaban. Na inapomalizika Ramadhani, tayari tunamaliza mwezi wa Ramadhani na tunaupokea mwezi wa Shawwal kwa kufanya maasi siku ya kwanza tu ya mwezi wa Shawwal. Shetani amefanikiwa. Kabla ya Ramadhani anakujaza shehena ya maasi, na siku zote mtu anapojaa maasi, taa kwake inakuwa nzito. Lakini kadri Ramadhani inaposogea mbele, mzigo wa maasi unapungua. Inapomalizika tu Ramadhani, ili ya kuwahi vizuri siku ya kwanza, anakurudisha tena katika maasi. Ndio maana haya mavunja jungu yanayotangazwa mwisho mwisho wa Shaaban, kuna mfano wake ambayo yanatangazwa mwanzo tu wa mwezi wa Shawwal. Uko wapi Muislamu? Kama unaupokea mwezi wa Ramadhani kwa maasi, alafu unaukamilisha mwezi wa Ramadhani, unauaga mwezi wa Ramadhani kwa maasi, iko wapi natija? Yako wapi matunda? Iko wapi faida ya wewe kuzawadiwa huu mwezi wa Ramadhani? Ayuha almuslimuna ibadallah, haya niliyoyataja ni machache katika mengi, lakini nilichokusudia ni kila ambacho hakijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukae mbali nacho, sawa kiwe ni ibada au kiwe ni kitu ambacho kinafanyika kiada. Falkhairu kullu alkhair fi ittiba'i man salaf washarru kullu shar fi ibtida'i man khalaf, kwani kheri yote ipo katika kuwafuata wale waliotangulia, na shari kila shari iko katika yale yaliyozushwa na wale waliochelewa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki na atupe taufiki ya kuifuata. Allah ajaze mahaba ya kuipenda sunna katika nyoyo zetu, na Allah atupe taufiki ya kuitekeleza sunna. Allah atupe uwezo na nguvu za kuzuia munkar na bid'a mbalimbali ambazo zinafanyika, iwe katika mwezi wa Shaaban ama miezi mingine. Allah tunusuru kutokana na maradhi mbalimbali yakiwemo maradhi ya corona. Allah awalinde Waislamu wa Tanzania na nje ya Tanzania kutokana na maradhi ya corona. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا.